Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kiongozi anayetakiwa katika nchi hii ni yule ambaye kwa dhamira yake tu yeye mwenyewe anamtanguliza Mungu mbele, na akimtanguliza Mungu mbele atakuwa na heshima na dini, atawaunganisha viongozi wa dini. Mungu ndiye anayetuwezesha haya yote unayoyaona haya. Lazima tupate kiongozi wa juu ambaye ana hofu ya Mwenyezi Mungu. Usilete kiongozi hana hofu, anafanya mambo ya hovyo hovyo. Serikali yenu bado inaendelea, lakini wakati tunafanya hayo, nimepata taarifa kwamba kile kivuko kinachofanya kazi pale kinakwenda service, na service yenyewe mpaka maji yamejaa, na yamejaa jana usiku, ndio meli imekaa pwani. Kwa hiyo kurudi tena pwani, hata wakitengeneza siku mbili, itakaa hapo mpaka siku 10 ili maji yaje kujaa tena ndio iondoke. Maana yake katika siku 10 hizi hakutakuwa na usafiri. Serikali inawaletea meli nyingine ya muda na inaondoka huko iliko sasa, inakuja. Naamini mpaka jioni usiku itakuwa imeshafika, ili kesho asubuhi ianze kazi, ichukue nafasi ya ile meli ikisubiri service. Ikishamaliza ile itarudi kufanya shughuli nyingine, na hiyo inaendelea zake. Na hiyo meli inayokuja inabeba abiria 150, inabeba mizigo, haujanipa idadi ya tani, lakini mizigo mingi. Tuamini kwamba kuanzia tani 50 mpaka 100. Kama inabeba abiria 100, 150, maana yake mizigo mpaka tani 70, 70 mpaka 100 inaweza kuingia, pamoja na magari 6 kwa wakati mmoja. CCM oye! Hakutakuwa na gap ya usafiri hapa. Ilani yetu hii ukurasa 83 imeeleza tutanunua boti ya pili, kuwe na boti mbili za kusafirisha kati ya Mafia na Nyamisati. Kwa hiyo katika kipindi cha miaka 5 tunaijenga nyingine, hii inakamilika, tunaijenga nyingine. Lengo ziwe mbili, au zinapishana au moja inapata dharura, nyingine inachukua nafasi, baada ya kuwa tunahangaika tena mpaka utafute watu binafsi ambao walikuwa na shughuli nyingine. Kwa hili ni mkakati wetu ambao sasa tunaendelea nao. Tumetoa fedha bilioni 14, tunaijenga bandari ya Nyamisati ili boti hii iwe inapaki mahali, lakini pia tumezungumza na bandari hapa, wanatakiwa kuimarisha gati ya huku mahali pa kusimama meli, ili watu wa bandari nao waje kuijenga. Kwa fedha wameshatenga, wanasubiri tu kibali cha bodi waje kuanza ujenzi wa bandari hapa, ili kuwe na bandari huku, kuwe na bandari kule kwa ajili ya kushusha mizigo na abiria. CCM oye! Haya ndio ambayo nakuja kuwaambia leo na kuombea ridhaa ya kuongezewa miaka 5 mingine tena, tufanye zaidi ya haya ambayo nasema. CCM oye!
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.